Haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Kukaribisha uwe mahali hapa, uongoze kipindi hiki, unitumikishe na mimi. Roho wa Mungu tunakukaribisha, unipe cha kuongea, niwe tu kama speaker, microphone, lakini yale naongea yajenge watoto wako. Tawala mahali hapa, ondoa nguvu za giza zote ambazo zinaweza kusababisha neno hili lisifanye kazi uliyoiandalia, na tunaamini kwamba neno lako unalilinda eti miaka maelfu. Ulinde neno hili kuanzia leo na wakati wote, litakuwa maisha na moyoni wa kila mtu atalisikia, liendelee kumjenga, liwe na manufaa mazuri. Tunakuamini utakuwa mahali hapa, utakuwa nasi, kwa sababu neno lako linasema kwamba mahali wawili au watatu wanakusanyikia, nawe unakuwa uko kati yetu. Mungu, tunakuomba ukiwa hapa, ukiwa unazunguka, usikuwe mtu ambaye hautatembelea. Tembelea wakina mama, wakina baba na watoto uwaguse. Usikuwe mtu atarudia nyumbani jinsi alikuja. Sisi wote tuguse, sisi wote tubariki, sisi wote tutawaliwe na wewe. Tunaomba na tunashukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki. Neno la leo halitakuwa neno ndefu, litakuwa neno fupi. Msikose kuwa shapu kujichukulia. Amen. Siku moja nilikuwa kwa kazi, inawezekana ilikuwa kama mercredi hivi, alafu nikaita nyumbani. Hivyo ita nyumbani, Blessing akasema, niliita ku video kwa sababu wako Sport Love. Nikawasalimia na mama yake, alafu Blessing akaniuliza, unajua yeye anaongea na Kinyanja, akaniambia dadi, nilina funzo. Akaniambia manake niko na swali. Nikamwambia uliza. Akaniambia mimi nataka kukuuliza, hivi mbona walitufundisha kwamba Daudi kwa Goliati, kwa nini Mungu alikubali Goliati afe na Mungu ndo alimpa nguvu, akakubali Daudi yeye amuue? Blessing ndo aliniuliza. Haleluya.
Nasikia mtoto ananiuliza swali kabisa. Na yeye nikamwambia hii swali, unauliza swali nzuri.
Na alobi ah, mwana atuni nga
Sijui kama kuna mtu mwingine ameshawahi kuifikiria.
na ye.
Hata mimi nilikuwa sijawahi kuwaza hivyo. Kamwambia unaniuliza swali nzuri kabisa.
Nalobi otuni nga
Sijui kama wewe ungemjibu nini mtoto.
nakopesa ningemujibu kwa sababu alimtukana Mungu.
Amen. Na mimi Blessing nimemwambia swali ni nzuri, kamwambia sasa
Alobi na mwana sikoyo
Goliath Mungu alimupa nguvu.
Goliath
Lakini nguvu Mungu alimupa hazikukuwa ni nguvu za kuua watu, kuzitumikisha kwa kutenda mabaya, kuzitumikisha kwa kujiinua yeye mwenyewe.
ezali mpona eza mpona kosala ye aza ye te.
Sasa Mungu kwa kumuonyesha kwamba ni yeye alimupa zile nguvu,
Nzambe kolakisa ye nde apesaki ye makasi wana.
na Mungu amuonyeshe kwamba yeye si kitu,
Nzambe alakisaki ye aza eloko te.
akakufa kwenye kifo ambacho kinashangaza, kajiwe kamoja kenye kameachiliwa na mtu mtoto mdogo.
Ye akufi kasi oyo libanga moko libanga oyo mwana moke abeti yango na nani wana ngembo
Amen. Manake Mungu akiinua mtu ili akamupa na kila kitu, lengo la Mungu ni kile alichokupatia ukitumikishe kwa kumsifu, kwa kujulisha neno lake, jina lake kwa wengine, sio kwako kujionyesha kwamba uko mtu wa ajabu,
eza mpona kolakisa yo oza moto ya makasi,
kwa kukanyaga watu, kwa kudharau watu.
komimona kofina bato.
Amen.
Amen.
Ndio maana kichwa cha neno la leo kinasema Mungu kwanza kati ya yote.
Nzambe liboso na makambo nyonso.
Mtu anaweza akawa na mambo mengi makubwa, lakini kama Mungu hajachukua heshima zake, Mungu hataifurahia.
Nzambe na makambo lokumu na ye te, Nzambe akoki kosalisa yo te.
Inabidi vile vitu vyote tunavyo, tunapanga, tunafanya, nafasi ya Mungu iwe katikati.
Nyonso tozosala esika Nzambe ezala ya liboso.
Amen. Tutasoma
Tokotanga
kitabu cha Mwanzo,
na Ebandeli
Mwanzo sura ya 11, Mwanzo sura ya 11, tuanzie mstari wa 6.
chapitre 11 verset.
Mwanzo 11 mstari wa 6, tuanzie hapo tufikishe 9. Biblia inasema hivi: Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja. Okay, tuanzie mstari wa kwanza. Okay? Mwanzo 11 tuanzie mstari wa kwanza. Biblia inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Amen. Tuko pamoja? Nchi ilikuwa na lugha moja hapa duniani, watu walikuwa wanasema lugha moja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya Na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Tujifanyie jina. Wafanyie nani? Wajifanyie, wajenge, wajifanyie wao wenyewe jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Mstari wa 6, Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanaolikusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapa ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Amen. Nafikiri mumeweza kusikia watu wengine wamekuwa kama Goliati.
Bato mosusu bazalaki lokola Bagoliati,
Walikuwa na mpango.
bazalaki na mabongisi na bango.
Kwanza walikuwa sehemu inaitwa Babeli,
Bazalaki na esika oyo babengi Babeli,
ambayo inasemekana kwamba kwa sasa Babeli, wengine utawasikia wanasema Babiloni,
oyo bazoloba Babilone,
ni sehemu kwa sasa inaitwa Iraki.
nde lelo babengi yango Irak.
Huko ndo kulikuwa huyu mji. Watu walienda wakafika sehemu inaitwa, watu wakapaona, wakapafurahia, wakakaa pale, wakaanza kuongea, wakasema, lakini sisi hatuko watu wa kawaida. Hii sehemu hii tuijenge kwa mji, tujenge vitu vizuri na tutieko na mnara mrefu ambaye utafika huko mbinguni, huko juu, ulikuwa mrefu.
Totonga yango, ekokoma ti na lola,
Lakini wakaongeza, ili tujijengee jina sisi,
mpona tomitongela
watu watuheshimu, watu watakuwa wanatuabudu, watu watasema kweli
bato bakoloba biso nde
sisi ni watu wakali, sisi ni watu wa nguvu. Wakasema hata kama kuko mawe hapa, sisi
mabanga ezali awa
tufyatue matafari na tuyachome moto ili yawe ya nguvu.
mpona ezala makasi.
Biblia inasema kwamba hawa watu walikuwa na uwezo, walikuwa na nguvu, na kikao kile walikaa, walisikilizana bila unafiki. Kweli mioyo yao yote ilikuwa d'accord, wote walikuwa tayari kujitoa kama ni mchango wa uchange, lakini mji huyo ujengwe, manyumba, mabarabara na mnara mrefu uwepo, ambayo kila mtu na jinsi pako tambalale kokote utakuwa wewe ukifanya hivi Utauona mnara mrefu na utawapigia saluti wale waliujenga.
Escalier oyo ekokoma na
Sijui kama umeshawahi kuenda ukafika sehemu ya mbali kidogo, unaiona hii Sara Kilitwirehusi.
Soki okei mosika, okomona Sarah Culture.
Lakini mimi nilijaribu kutafuta nijue huyu mji, kwa sababu hapa duniani kuna minara ambayo ni mirefu na kuna majengo ambayo ni mirefu.
Ngai nalukaki naluka yango oyo nga na
Kama umeshawahi kusikia mkifaransa wanasema le gratte-ciel, maana yake ni majengo marefu sana hapa duniani.
soki oyoki balobi nde eza bandako ya mokili oyo
Na kuna mnara ambao uko Dubai sana, lakini ukienda France
baza eza molai. Soki oke France,
kuna mnara utaona watu wengi wanapenda kujipigia kwa picha, inaitwa Le Tour Eiffel.
bakenda kozwa bafoto na France.
Ni vitu virefu hapa duniani ambavyo vinaandikwa kwenye Google, vinaandikwa kwenye historia.
Soki otali na Google, okomona bandako ya milai milai eza na kati ya Google.
Sasa mimi nikikaa najifikiria,
Navandi na
kitu hiki walikuwa wanataka kujenga, ilikuwa mji unazidi New York, ulikuwa mji unazidi Dubai.
kanisa eloko koleka.
Kwa nini Mungu akasema acha tushuke tuangalie
Wana nini Nzambe alobaki tokita totala bato oyo
hawa watu wako kwenye mambo gani?
baza na kati ya
Mbona hii minara Mungu aliwaacha wengine waijenge? Mbona hizi nyumba ndefu Mungu aliwaacha wakazijenga?
molai? Nzambe atikaki bango batongi. Ndenge nini Nzambe aye kotalaka bato?
Lakini nikaja kuelewa kwamba shida sio kujenga mji,
Problème eza mpona kotonga te,
shida sio kujenga mnara mrefu,
problème eza mpona kotonga ndako ya molai te.
lakini Mungu chenye aliangalia sana ni kitu gani kinawasukuma wao kujenga.
Nzambe atala nini oyo ntina na bango nini mpona batonga ndako wana.
Je, wanajenga ili watu wapate pa kuishi pazuri
Eske bazotonga mpona bato bazwa,
kwa sababu wanapenda watu?
mpona balingi bato?
Wanajenga ili wasaidie watu?
Batongi ndako mpona basalisa bato?
Lakini watu wakasema tujijengee jina sisi, wajijengee sifa wao wenyewe.
Tomitongela lokumu na biso moko.
Amen.
Amen.
Unauona utofauti?
Omoni bokeseni?
Ndio tusome hapo hapo kwenye mstari wa 6. Huo mstari wa 6 unasema hapo, tuko kwenye kitabu cha Mwanzo 11,
Kaka na Ebandeli 11 na 6.
sura ya 11, Mwanzo Genesis, mstari wa 6. Biblia inasema Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa na neno wanalokusudia kulifanya. Amen. Mungu anajua kitu aliweka ndani ya binadamu.
Nzambe ayebi nini oyo atiaki na kati ya
Mungu hakukuwa na mashaka kwamba huyu mji kweli wataujenga.
Nzambe azalaki na nani na kobanga te oyo na
Mungu alisema hawa watu ni nchi moja na lugha wanaongea ni moja, mioyo yao imeshakuwa moja,
ndako wana bakotonga. Nzambe alobi bato oyo baza monoko moko, moko, monoko mpe moko,
wameshashikamana kutenda hili jambo.
motema na bango esi eyo,
Mungu wa mbinguni akasema hakuna kitu chochote
eloko moko te kopekisa,
kitakuja kizuie wasitimize.
ekopekisa bango basala.
Hakuna kitu chochote kitaweza Kuwazuia wasifikie malengo yao.
Eloko moko Kopekisa bakóma na esika oyo bango balingi bakóma te.
Huyu ni Mungu,
Nde Nzambe azoloba wana.
na Mungu aliogopa.
Nzambe mpe abangaki.
Samahani kama nimetumikisha neno mbaya kwamba Mungu aliogopa, lakini Mungu
Bolimbisanga soki nalobi Nzambe abangaki te.
hakukaa, alishituka na yeye akasema, wameshakaa wameshaongea, kama vile mstari wa 6 tunasema hawa watu watafikisha chenye wameamua kufanya, watakifanya.
Nzambe akamwaki. Sololi oyo bakosala, bakotonga oyo balingi basala, bakosala.
Sasa hii inaonyesha kwamba Mungu
Nzambe
aliyetuumba anajua kitu alitia ndani mwetu.
oyo akelaki biso ayebi oyo atiaki na kati ya mitema na biso.
Kama tutaweza kukaa pamoja, moyo mmoja, mpango mmoja, lugha moja, ili tufanye jambo moja,
Soki tokokoka te kovanda esika na motema, programme moko mpona tosala eloko moko,
Mungu haogopi.
Nzambe akokoka.
Mungu anajua sisi tukiwa na umoja tunaweza tukafanya vitu vikubwa.
Nzambe ayebi soki kosala makambo ya
Kama tunaweza kukaa hivi tukaamua tufanye hiki kitu, tunaweza tukakifanya.
soki tokoki kofanda, soki tosala boye, tokoki kosala. Amen.
Nafikiri wengine mna mfano.
Nakanisi bamosusu bozosala.
Umeshaona tukisema tarehe fulani tutaenda kwa fulani, hatuendagi?
Soki tolobi date oyo tokokende epai ya ndeko, tokendaka.
Tunaendaga. Siku fulani tutaenda sehemu fulani, hatuende?
Mokolo boye tokokende esika tokendaka.
Tunaenda. Tukisema hii siku tutafanya feti, tutainvite kila mtu aje.
Tolobi tokosala fête, tokobenga bato nyonso baya.
Mimi nimeshaona watu wanakujaga, wanakula mpaka chakula kinabakia.
Bato bayaka balie na bilei etikali.
Inawezekana wengine hamuvione jinsi mimi naviona.
Na kanisa bamosusu bozomona te ndenge nga namoni.
Kuambia watu, mtu yeyote anayetaka mwenye na tumbo na meno anakaribishwa kuja kujikulia msosi.
Bayambi ye koya kozwa.
Kuna wakati unaweza kujifikiria hivi, watu wewe wakikuya wanaweza wakapata chakula cha kuwatosheleza,
Otali bato oyo bakoya, tokoki kozwa bilei yango.
lakini watu wanakuja na chakula kinabakiaga, na wote wanasema tumeshiba.
Bato baye balie mpe bato balobi
Tomere, ongeza chakula kingaliki.
o bilei ezali,
Watu wanasema tumeshishiba.
totondi.
Hii inakuonyesha
Wana elakisi yo
Mungu yeye mwenyewe alisema hawa watu
Nzambe moko alobi bato oyo
hakuna kitu chochote kitajitambika mbele yao,
eloko moko ekoki kotelema liboso na bango,
malengo yao wasiyatimize.
programme na bango bakokisa yango te.
Lakini Biblia inatuambia ni kitu gani kinamleta shetani?
Bible elobi
Ni kubomoa,
nini oyo ememaka Satan
kuua, yaani kuharibisha.
kobebisa
Shetani hataitika watu wawe na ule umoja.
bato bazala bomoko.
Shetani hataitika watu wakae wazungumuze vitu vya kujenga,
Satan bato bafanda basolola biloko ya kotonga,
vitu vya kubadilisha maisha.
biloko ya kosalisa kochanger vie ya bato.
Shetani
Satan alingaka
atawaharibia mawazo, hata mkikutana
kobebisa makanisi ata bokutani
muwaze vibaya, ili mkianza kuvijenga na Mungu aviharibishe kama Babeli.
bokanisa mpona ebeba.
Lakini kama watu watakuwa na kikao
Mais soki bato bakoki kozala
kama hiki kilifanyika Shinari,
lokola ndenge esalamaki na Shinai,
watu wakasema tufanye hili jambo,
balobi tosala boye, totonga
Jambo nzuri ambayo Mungu Tanguliza mbele.
eloko ya malamu mpe Oyo tokotia Nzambe na biso.
Tuseme tunataka kufanya hili jambo na Mungu atalifurahia.
Toloba tolingi tosala eloko,
Sio heshima za Mungu zitakuja kwetu. Unaona?
lokumu ya Nzambe ekoya.
Unaona utofauti?
Omoni,
Tukasema acha tujenge hospitali,
totonga hôpital,
tutibu wagonjwa. Si ni jambo kubwa?
malade,
Ni mfano nawapatia.
nalobi exemple,
Hata tukiwa wangapi, hata tusikiwe sisi wote hivi, tukiamua au tukiwa hivi tunaweza kuona tuko wadogo, lakini tukiamua kuvifanya kwa kumtanguliza Mungu mbele,
ata tozala moke, tokosala na kotia Nzambe liboso.
Mungu anajua chenye kiko ndani ya watu ambao wanaamua wafanye kwa roho hii moja na lengo moja na lugha moja.
Eza na kati ya basala eloko na motema moko, na monoko moko, makanisi moko.
Kuna mwingine anaweza kusema hospitali hamwezi kuijenga.
Mosusu
Haujaona hospitali ya mtu mmoja?
te,
Kuna mtu ana hospitali moja. Kama mtu mmoja anaweza kuwa nayo, watu watatu, watano, sita.
moko aza motu moko, bato mibale, bato sisi bakoki kotonga yango te.
Tukisema tujenge masomo,
Soki tolobi totonga ekole,
masomo yanaharibu heshima ya Mungu, utukufu wa Mungu. Tukasema tufundishe watoto njia ya Kikristo, wajifunze matematike, biolojia, fizike, shimi, lakini tuwape ile elimu ya watoto wa Kristo, wasituharibie watoto wengine
tosala bana po bazwa na baekole na bango
kama vile tunasikia elimu zingine kwa masomo mengine.
lokola ndenge tokomi koyoka.
Tunamtanguliza Mungu, tunataka na watoto wakomale wakiwa wanajua neno la Mungu.
Tokotia Nzambe na biso liboso, tolingi bana na biso bakola na kati ya ekole bazoyoka liloba ya Nzambe.
Mungu anaangalia, anasema acha nishuke niangalie.
Nzambe kaka tala
Mungu aliangalia mioyo yao, uwezo wanao.
oyo nyonso
Mungu akasema hii tayari.
bakoki kosala.
Mungu alisema kama hawa watu sitaharibu lugha yao,
Nzambe alobi soki nakoki kobebisa monoko na bango,
kwisha.
esili.
Mungu akawachonganisha lugha, wakashindwa kusikilizana.
Bango bakata monoko ya koloba.
Biblia inasema kipindi hicho kulikuwa lugha moja, lakini hizi lugha zote tunasikia tunaongea, huyu anaongea hivi, huyu hivi,
Mpona Bible elobi kaka ekolo moko. Lelo oyo oyoki motu nyonso aza na
mwingine lugha mbili tatu.
kala ezalaki bongo te, bato nyonso ezalaki
Hapo ndipo lugha zilianzia.
place oyo. Soki oyoki lelo ekomi Bakongo, Bangala, banani, esika wana nde esika ebandaki sikoyo monoko Nzambe kochange bato.
Amen.
Amen.
Lugha zikaanza, wale watu wakashindwa kujenga na kuanza kutawanyika, kaenda kusini, kaskazini, mashariki,
Nzambe ayekoka na esika wana na oyo ezalaki kote oyo na kote oyo,
kote wakawa huko, mpango ukaharibika.
bato nyonso babongisi na bango ebe.
Watu wengi wanaweza kukwambia hapana. Watu wengi walijaribu kujenga, walijaribu kufanya projet
Bato oyo bamekaki projet bakokaki te,
ili washinda. Haiwezekani watu kukaa pamoja,
ekosalama te bato kovanda.
lakini wanasema nyumba ni nini? Nyumba ni msingi, fondation.
Ndako eza fondation nde ndako
Vile venye umesikia vimekufa, watu walikuwa wanavijengea wapi? Mungu alikuwa ndani ya vile vitu au hakukuwa?
oyo nyonso azalaki na kati ya biloko wana te, azalaki te.
Kwa sababu Babeli ilibomoka,
Mpona Babeli wana ekweyaki,
sio kwamba walikuwa hawana uwezo.
ezalaki mpona oyo bazalaki na
Mungu wa mbinguni, Biblia inasema aliangalia akasema hao watu wanaweza,
Nzambe atalaki na lola bato oyo baza na makoki nyonso,
uwezo wanao, lakini ile projet kilichoivunja
mais projet na bango na eloko oyo ekweyisaki bango
kumsahau Mungu, Kutomshirikisha Mungu, kutomtia katika yale mambo.
Kozanga kotia Nzambe na kati ya makambo na bango nyonso. Amen.
Ndiyo, inawezekana wewe umewahi kusikia watu walipanga mpango, ule mpango kweli umeharibika.
Ya kobongisa
Sikatae, na Biblia haikatae.
nyonso
Chochote mtu anataka kufanya, haijalishi na uwezo, haijalishi umeshaanza, kama Mungu haiko ndani kina.
nyonso ki ata obandaki soki Nzambe asalaki ebunga.
Amen.
Amen.
Kama tunapanga, kama mnapanga, kama tunapanga, lakini msingi Mungu kwanza.
Soki tobongisi me
Mungu kati ya yale tunayoyafanya.
nyonso bazosolo
Kama tunaongea, tuongee kabisa kama watu wanamuogopa Mungu. Unajua, kwa sababu watu hawana Mungu na maongezi yao, wakiongea wataongea na unafiki.
soki bazosolola makambo nyonso basololaka kaka ya
Mtu anaweza kuambia ndio tutajenga, nitaleta mifuko 5 ya simenti, lakini kwa sababu hakuna Mungu, unaona watu wataongelesha ukweli
moto akoki koloba okomona bato bazoloba bosolo te,
wakiwa wanatoa yale maahadi vinatoka moyoni, watatimiza?
bazopesa bazolakisa
Hawatatimiza kwa sababu Mungu wameshamtoa. Lakini kama Mungu amepewa nafasi ya kwanza, maana yake nini?
ya esika na bango
Maana yake yale maongezi wanasema tujenge, huyu anasema nakubali, huyu anasema nakubali.
eza oyo akoki koloba
Maana yake hiyo nakubali ni kweli kweli wanakubali.
mpo Nzambe aza na kati na bango.
Lakini wakati watu hawajamtia Mungu kwanza, maana hata mtu akikwambia nakubali, hajakubali. Mtu anaweza kukwambia nakubali, lakini bado hajakubali.
Andimi me andimi nano te mpo Nzambe aza na kati ya eloko wana te.
Amen.
Amen.
Sasa kumtia Mungu kwanza
Kotia Nzambe nano liboso na
na maongezi, na ndiyo itakuwa ndiyo. Biblia inasema hapana ya Mkristo ni hapana, ndiyo ni ndiyo.
epai ya mondimi te eza te solo solo.
Haleluya.
Amen.
Tumalizie kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Toke na kati ya 1 Corinthiens,
Wakorinto wa kwanza.
1 Corinthiens
Wakorinto wa kwanza sura ya 4,
4, chapitre 4,
sura ya 4,
chapitre 4, chapitre 4,
tusome mstari wa 6 na 7.
verset 6,
Wakorinto wa kwanza
1 Corinthiens,
sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7.
verset
Biblia inasema, basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha wenziwe. 7. Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea? Swali, tuseme maswali ni mengi.
Mengi. Eza ebele.
Nani anakupambanua na wengine? Kwa nini?
Nani oyo
Utamsikia mtu anasema, unajua mimi nataka kufanya vitu vyangu tu, Mimi nataka nifanye biashara yangu tu.
Nalingi nasala,
Nikiwa na projet hii projet nataka iwe yangu tu.
nalingi
Lakini Biblia inasema nani anakupambanua wewe? Anakutenganisha na wengine.
nalongola yo na kati ya bato mosusu.
Biblia inaendelea inauliza, kama unajivuna kwa kile ulichopewa,
Soki ozomiyoka na oyo Nzambe apesi yo,
itakusaidia nini ujionyeshe kwamba unaweza peke yako, wakati yote unayoweza wewe na wewe unayawezeshwa?
na esika oyo yo mpe bato mosusu,
Sijui kama hii Kiswahili kinasikilika.
nayebi te soki boyoki Swahili oyo ndenge elobi.
Kama Mungu alikuwezesha,
Soki Nzambe nde atie loboko,
kwa nini usiwezeshe na wengine?
mpona nini okoki kotia loboko?
Kama una hizo akili,
Soki oza na mayele,
kwa nini usiyalete wengine nao wayasikilize?
bato mosusu mayele wana, tofanda esika moko,
Tukae pamoja, tupatie hizo idea zako, tupatie hiyo mipango yako, tuelezee, tufanye vitu pamoja kwa umoja.
toyoka opesa makanisi na yo, tosala biloko esika moko,
Biblia haijakatara watu wasikae pamoja wafanye kitu kwa umoja.
esika moko, bafanda bomoko na bomoko te.
Hapana. Biblia inasema tupendane.
Bible elobi
Sasa kupendana na mtu ni kutokana na yeye, ni kutumsikiliza.
po bolingo eza mpona koyoka.
Hapa duniani Mungu alituumba na tuko tofauti kweli, na mawazo iko tofauti.
Nzambe akeli biso mpe makanisi eza.
Watu wengine ndio inakuwa ngumu hata kukaa na watu wasikilizane, waongee.
Bato mosusu ekomi mpasi mpona bafanda na bato.
Kuna sehemu unaweza kukaa ukiongea kitu, mtu anaona kwamba umemdharau.
Baza esika mosusu
Mtu atasema amenitukana. Mtu anasema hapa amesema nini? Mtu atasema hapana, haiwezekani.
balobi ngai
Lakini hawa watu ili wafike kunivo ya kujenga Babeli, hawa watu kuna wenye walikuwa na mawazo haya, wengine hawa, wengine hawa.
kosalama te mpona esika kotonga makanisi oyo, bamosusu oyo, bamosusu oyo.
Hamuwezi kuwa na nyumba mko watu 10, watu wote muone kwamba hii nyumba inastahili kuwa nyeupe.
Na kati ya ndako ata kotala ndako oyo bato nyonso balobi wi
Haiwezekani. Lazima kuna watu wataona hii nyumba inastahili kuwa nyeupe, wengine wataona inastahili kuwa nyeusi, wengine watakwambia tuchange nyeusi na nyeupe.
bamosusu bakoko ndako ezala pe, bamosusu bakoki koloba
Watu tuna mawazo mbalimbali,
po mutu na bato baza
lakini mwisho wa yote lazima watu wakubaliane rangi gani itakuwa kwa hii nyumba.
me na bakoki koloba te topona kaka couleur moko ekozala kati ya ndako.
Amen.
Amen.
Lazima mkiona hii nyumba, hii kanisa iko hivi, unafikiri watu wote waliamua iwe hivi? Hapana.
Soki omoni église oyo basali boye,
Kuna rangi, kunakuwa ubishi. Lazima ukubali kubishana na watu, lakini sio kupigana na sio kutukana.
liboso ba
Lakini unachukua wazo ya huyu na huyu, lakini kunakuwa sehemu munaweka neno moja.
ya motu oyo na oyo, botie bino nyonso liloba moko.
Kama tunasema watu wajenge huu mji wa Skellefteå,
Soki tolobi bato batonga
unajua watu wote wanaweza kusema ndio hii kanisa iwe hapa. Kuna wengine wanaweza kusema hii isikuwe hapa, ni katikati, ikuwe nyuma ya mji kidogo. Isikuwe kwa hapa kwa hii kote. Wengine wanaweza kusema ikuwe hapa lakini iwe pale nyuma ya Station Garten, hapo kwa kupe ndio hii kanisa hiyo.
ebima place oyo ekende place boye,
Ni mawazo yake.
motu na moto aza na makanisi na ye.
Haiko rahisi kujenga mji wa Babeli, lakini watu walikuwa wengi, wana akili nyingi, lakini wakafika sehemu wanasema huu mji tunaujenga.
Pete te. Me bato balobi tokotonga mboka oyo.
Na kweli wana roho moja, wakamalizana.
Ya solo bazalaki.
Kama ni majengo, kama ni marangi. Biblia inasema wakasema tufyatue na matafari, tuyachome na moto.
Biblia elobi
Huyu analeta ile moja, tufyatue na matafari, mwingine sawa, tuyafyatua lakini tunachoma na moto. Unaona kuna mawazo mbalimbali.
me totumba yango mpona ezala makasi.
Tukisema tujenge Hospitali leo kuna watu wanaweza kukwambia hata hii koridori sikuwe hapa, au wanakwambia imekuwa kubwa, mwingine anakwambia imekuwa ndogo.
Toloba lelo bamosusu
Metre ni ndogo, acha tufanye 2 metre.
totonga boye,
Lakini lazima tusikilizane na iwe sehemu ambapo sisi wote mawazo yetu
tosala ekokende malamu soki biso
yanakutania tuweze kujenga. Amen.
toyokani totonga.
Hiyo nayo inabidi tujifunze kukaa na watu, sio kutukana, sio kubishana, lakini ni kuchukua haya mawazo tuyatie pamoja yawe kitu kimoja.
Yango na yango esika moko nde ezala eloko moko. Makanisi ya biso nyonso ekoki kobota eloko moko.
Mungu abariki.
Nzambe apambola bino.
Hiki ndicho kikomo cha mahubiri ya leo.
Nde yango wana mateya lelo.
Ni wa kwanza Yesu, ni wa kwanza, ni wa kwanza nanipa amani, ni wa kwanza.
Aza
Haleluya, ni wa kwanza, ni wa kwanza, ni wa kwanza nanipa amani, ni wa kwanza namupenda, kwanza natupenda, kwanza haleluya, ni wa kwanza, ni wa kwanza, ni wa kwanza nanipa amani, ni wa kwanza. Mungu abariki. Tuombe. Mungu, tunashukuru kwa neno hili. Tunaamini kwamba neno lako halijie bure na neno lako unalilinda miaka maelfu. Bariki hili neno, bariki hili neno na kazi litafanya kwa ule wote amelisikia na mwenye atalisikia kwenye mitandao. Mungu, lifanye kazi ambalo ulikusudia. Tunaamini hautaliacha liende hivyo, na utayarishe mioyo ya wale wanaolipokea, lisiangukie kwenye mchanga au kwenye mawe, lakini liangukie kwenye udongo ambapo litaota na kuzaa matunda. Ubarikiwe, usifiwe. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.